Moja, mbili, tatu. Habari za muda huu ndugu waandishi. Asanteni kwa kuitikia wito. Kwa majina naitwa Clayton Msosa, ni moja kati ya mafounder wa Comedy 255 Arusha. Tumekuwa tukihudumu Comedy 255 Arusha, huu ni mwaka wetu wa nne katika mkoa huu. Tumekuwa tukifanya mambo makubwa underground, ila sasa hivi tumeona ni wakati wa sisi sasa kutoka underground, kwa sababu tumeshatengeneza Tanzanite zetu, inabidi zipande juu. And kama mnavyotuona hapa, niko na ndugu yangu Osmond Soka, niko na ndugu yangu Gaspar, mzee wa Malawi.
Yes sir.
Sisi sote ni mazao ya Comedy 255 na Comedy 255 imetutoa sehemu kubwa sana over the last few years. Nahisi ndugu waandishi nyewe pia ni mashahidi. Tulikuwa tunafanya comedy clubs kila Jumatatu, watu walikuwa wanachukulia easy, wanaona watu wanafanya fanya, lakini comedy clubs imetujenga sana. Sasa hivi tumekuwa wanoma. Tumeshuhudia Gaspar akisafiri, ameenda Singida, ameenda Mbeya, ameenda Dar es Salaam, yote ni kufanya stand up comedy. Soka amesafiri zaidi ya mikoa saba Tanzania: Singida, Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam, nikumbushe, Morogoro, Kahama, all that ni kuenda kufanya comedy.
Morogoro, Kahama.
Na pia kwa ambao mkoa mjui, Osmond Soka alikuwa ni mshindi wa tatu wa Unitalent, the only comedian to make it to the finals za Unitalent since imeanza. So inaonyesha ni kiasi gani Comedy 255 is working and tunamshukuru Mungu kuanzia mwaka 2025 mambo yamefunguka. Mimi mwenyewe nimetua, nimefanya African tour, nimeenda Zambia, nimeenda Zimbabwe, nimeenda Uganda, nimeenda Kenya, nimepita pita Rwanda. So we're doing great things and this year tumesema tuna dedicate mwaka wetu sasa wa kutoka ardhini na kuleta madini juu. Tuna partnership na shows kubwa zinakuja za kimataifa. Tarehe 28 tutakuwa tuko hapa Alliance Francaise, tutakuwa na unsupervised comedy tour featuring Sadiq Ali, Hamisi Mdee, Andrew Ndotela, Farij, Arif Hassan na mimi hapa Clayton Msosa.
Yes sir.
Haya majina niliyoyataja mnaweza mkawa mnaona ni akina nani hawa. Sisi Comedy 255 kauli mbiu yetu ni moja since tunavyoanza. Comedian yoyote unayemuona anakuja Comedy 255, kama sio maarufu ni mnoma, na kama ni maarufu ni mnoma kabisa. Hatujawahi kuja na watu ambao hauta enjoy ku experience uwepo wao stejini. Nikizungumzia Hamisi Mdee, ameperform South Africa, ameperform Uganda, ameperform Kenya. Farij ameperform Uganda, ameperform Kenya. Sadiq Ali ameperform hadi Ulaya, ameperform South Africa. So sisi kama Comedy 255 tunasema sisi ni comedy powerhouse, and sasa hivi tunaona it's our time for revolution. Tarehe 3 mwezi wa 4 atakuja Baxter kutoka South Africa. Baxter amekuwa akifanya comedy kwa zaidi ya miaka 15. Anakuja kufanya comedy special yake Arusha hapa Alliance Francaise, inaitwa Midlife Clarity. Atafanya lisali moja all the way from South Africa mpaka Arusha, Tanzania. Na kama tunavyojua Arusha ni kitovu cha utalii, so sisi tukaona why not comedy isiwe ni sehemu ya utalii huo. Akitoka Baxter tarehe 3 mwezi wa 4, tarehe 18 mwezi wa 4 anakuja kaka yetu kutoka Uganda, the comedy doctor, Dr. Hilary Okello, na yeye anakuja kufanya comedy special yake one hour, inaitwa Jokes from Far Away, itafanyika Twiga Brewery pale. So inaonyesha ni kiasi gani mimi nilivyoenda kutour last year imeleta impact kubwa. Lots of comedians wanakuja Arusha, and here is an exclusive. Media za Arusha ndo watu wa kwanza mtasikia hii. Captain Khalid, Tanzania International Comedy Export, ambaye amekuwa akifanya comedy kwa zaidi ya miaka 15 Ulaya, anarudi tena Arusha kufanya comedy special yake Mandela Effect tarehe 1 mwezi wa 5.
Yes sir.
Tutakuwa naye hapa Alliance Francaise. And this is another exclusive. Tuambie au tuache?
Ya, tuambie,
Tuambie ili waogope.
Tuambie.
tuambie, tuambie,
Eh, tuambie.
Kwa hiyo cha msingi ni vitisho.
tuambie.
Waandishi wa habari msikimbie. Mjishikilie na hizo stand kwa sababu mambo ni makubwa kweli.
Siogope. So kama tumekuwa tukifuatilia social media lately, Lanmo Jonasi alikuwa yupo kwenye America's Got Talent, amemaliza nafasi ya tano as a comedian from Zimbabwe, and Lanmo Jonasi anafanya tour yake, the That Idiot from Zimbabwe African Tour. So That Idiot from Zimbabwe will be also in Arusha. Dates zitakuja very soon. Pia Forever kutoka Nigeria tuna expect kumpata mwezi wa 7. Ametoka juzi kufanya comedy special yake inaitwa Hard Truth Nigeria, sold out event. So na atafanya tour, atakuja Arusha. What I'm trying to say is, wazee, sisi tunafanya kazi na powerhouses kwa sababu na sisi ni powerhouse. And Arnold Xavier
Yes sir.
anarudi tena Arusha mwezi wa 5.
Same. Funny guy.
Yeah, funniest guy. Alikuja Arusha last year, waliokuwepo kwenye show Arnold Xavier alivyokuja hapa Alliance Francaise ilikuwa ni massive show. So what we are trying to say as a Comedy 255, we are coming to do a revolution for international comedy scene in Arusha, kwa sababu tayari Arusha mkoa wetu ni international scene. Exactly.
Sasa, na kwa wale ambao hawaelewi nini maana ya comedy special. Comedy special kwa sisi comedians ni kama album. Kama msanii akisema natoa albamu yangu au natoa EP yangu, sisi ndo hiyo, kwa sababu ukiambiwa kwamba Baxter, ukiambiwa Forever, ukiambiwa DJ Khalid, DJ Khalid, eh?
Captain Khalid.
Captain Khalid.
Bado hajafika kwenye udj. Yule ni captain, ninaoza.
Hajafika Nauza
Ndo anaendesha meli yetu ya Tanzania kimataifa huko Ujerumani.
kimataifa, ehe. Na amefanana angekuwa bonge kidogo DJ Khalid kweli. Sasa wao wameshafanya more than one special. Kwa hiyo tunavyokuambia tunakuletea watu noma, ni watu noma kweli, kama wanakamua, ni kama mtu anakamua stejini lisali moja.
Yeah. Ni watu wanakamua.
Wewe mwenyewe unaweza ukaniambia kwamba yeye akija hapa Alliance Francaise au akija pale Dr.
Yeah.
Hilary Okello tarehe 18 anavyokuja Twiga Breweries, anakuja kufanya kazi kweli, kwamba tukikwambia kiingilio ni kiasi fulani, jua kwamba ukiachana na sisi ambao tutakuwepo au wanaokuja ni watu noma, kwamba atakaa stejini lisali moja, yani kwamba yeye utamzoea hadi utamjua majina yake ya babu ya Nida ni ya Nida.
Twiga Brewery. Exactly. Utajua CV yake.
Yeah, sure.
Exactly.
So kwa mimi, kwa upande ninaotaka kuzungumzia ni upande wa Comedy 255. Tumekuwa tukifanya Comedy 255 kwa muda mrefu sasa. Ya, tulikuwa tukijitegemea sisi wenyewe. So na nao tumekuwa na sponsor wa kwanza kabisa ambaye anaitwa Bolo Paint.
Yeah. Yes.
Yeah, amekuwa ndio mtu wa kwanza kabisa kutu support baada ya kuona tukiendelea kufanya na tukijituma sana, akaona this is the best, akaamua kutu support.
Maana wengine ma investor wengine waliokuja walisema watatupa, lakini hawakutupa.
So Wakatutupa.
Wakatutupa, lakini Bolo akaja akatupa. Ila akatupa Bolo Paint, akatupa mtaji.
Paints. Kwa hiyo mkapewa na Bolo.
So Tulipewa hela jamani. Yeah. So nilichotaka kusema kwamba watu wa Arusha, mamlaka zilizopo Arusha na watu wengine, makampuni, tunaombeni support yenu.
Sure.
Yani muendelee kutusupport watu individual individual. Tukitangaza show kama hivi, kuja kwako kuangalia show na kulipia hicho kiingilio ni support kubwa sana. Ukimwambia rafiki yako, ndugu yako, hata kama haupo lakini yupo Arusha, ukamwambia bwana Comedy 255 wameandaa event, iwe Alliance Francaise, Twiga Breweries, sehemu yoyote, mwambie nenda bwana kawasupport ili vijana tuweze kukuza hii tasnia.
Na kama alivyoongea Gaspar, Comedy 255 sasa hivi hatufanyi tena comedy shows. Sasa hivi tunafanya comedy events. Comedy?
Events.
Exactly. So tumetoka kwenye kufanya comedy shows tunaenda kufanya events, na ndio maana international acts wengi wako tayari kufanya kazi na sisi, na sisi tunaomba watu Arusha msituangushe wanavyokuja watu hawa kutoka kimataifa, kwa sababu kadri wanavyokuja tuna grow international scene ya Arusha, tuna grow local talents za Arusha, tuna grow the comedy scene itself in Arusha, na tuna grow uhusiano wetu na Alliance Francaise na ubalozi wa Ufaransa. Na mimi niseme tunawashukuru sana Alliance Francaise. Tulianza kufanya nao kazi mwaka 2024, wametuamini hadi sasa hivi mwaka 2026 tunafanya nao kazi. Tafsiri yake ni kwamba tumeweza kumaintain miaka 2 bila kuwa global, bila kuwa famous, tumekuwa popular, tumekuwa tukifanya events hapa. So that means we are doing the right job and they love it. So kama they love it, najua na wewe you will love what we do and you won't regret the experience unaopata hapa Kwa sababu wanakuja artists tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti, culture tofauti tofauti, jokes tofauti tofauti, tofauti tofauti.
Tofauti tofauti, na kama unavyojua Arusha kwa vipaji hususan kwenye comedy, sisi ndo matitas kwenye hii kazi, sijui unaelewa swala.
Tofauti.
Na ukiangalia swala zima la wachekeshaji kutokea Arusha au wasanii wanaotokea Arusha, wakija kufanya kazi wanafanya kazi ambayo inakaa kwenye mkao wa kibosi, yani kwamba kitaita, yani kwamba yani kibazenga, yani wewe mwenyewe ufeli, sijui unanielewa.
Kitaita, kibazenga.
Yani ni mambo ya wa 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 wa, sijui unanielewa. Ehe, kwa hiyo sasa nikikwambia kwamba tunatangaza jambo letu kwamba tarehe 28 tutakuwa Alliance Francaise kwa viingilio,
Kwa viingilio vya shilingi 20,000 mapema. Early birds ni 20,000. Ukichukua ticket mapema 20,000, mlangoni ni 30,000. Eh?
yes, usishindwe kuja. Yani na namba tutakuwekea hapo, usishindwe kuja kwa sababu kitu utakachokuja kukipata huku ni kitu exclusive. Kwa sababu ukiangalia vijana kutokea Arusha hatufanyagi kitu ambacho ni cha mchele wa kukaanga
Na sisi tukisema exclusive tunamaanisha ni exclusive. Tukikwambia we've been working for 4 years in Arusha, hujawahi kuona clip yetu social media, hujawahi kuona show zetu sehemu yoyote, ni exclusive. Unakuja unapata an exclusive type of performance which stays with you in your heart, unforgettable memory.
So ningependa kuwaasa muendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Umeona Comedy 255 tunatumia hilo jina Instagram, TikTok, YouTube na mitandao mingine yote tunatumia, hadi
hadi barabarani.
Hadi kwenye mabango ni Comedy 255.
barabarani. Ukienda kwenye mabaa hata hapa Alliance Francaise utakuta kama Comedy 255 kwa ajili ya kupata taarifa na kuendelea kutufuatilia.
Comedy 255. Asante. Maswali, ndugu waandishi?
Mategemeo yenu ni yapi?
Okay, so mategemeo yetu kwanza, mategemeo yetu ni kupata watu 340 kwenye show zote tunazofanya. So namaanisha capacity ya Alliance Francaise ni watu 200 plus. So tukipata watu 300 hadi 340, manake tunakuwa tumetengeneza like a better show with a better view and itakuwa unfathomable. Watu watapata a good time. So mategemeo yetu ni kuuza more than 300 tickets.
Okay. Au comedians wote ambao umewataja watatoka nje ya Tanzania.
Yeah. Ndio.
Ni comedian of course ni wakubwa, lakini kwa sisi hapa Arusha na Tanzania pia tukiangalia ukubwa wa Msosa, ukubwa wa Soka, ukubwa pia wa Gaspar, ni mkubwa kwa hapa Arusha.
Yeah.
Ilikuwaje connection ilikuwa kuwaje mpaka kuwapata hao watu wanatoka huko si Zambia, watu wanaenda mpaka Zambia, mnaenda si wapi? Connection ilikuwaje?
Okay, so connection ya sisi kutoka au wao kuja.
Yani zote mbili, nyie kutoka, wao pia kuja.
Okay, so I think ukifanya kitu kizuri kinaonekana. Wanasema kizuri kinajiuza, kibaya chajitembeza. So sisi kwa sababu tuko nafanya vitu vizuri, tumejiuza na watu wameona ni nini tunafanya, ikawa ni rahisi sisi kuanza kuzunguka. Mimi kabla sijatoka kwenda nchi za nje, nilianza kuzunguka Tanzania, nilizunguka almost mikoa 15 Tanzania kufanya comedy. Hiyo ilikuwa ni maandalizi ya mimi kutoka nje. So nilivyofika Nairobi mwaka jana mwezi wa pili, milango yangu ya kimataifa ikafunguka. Kama uliangalia interview ya Lanmo Jonasi na 154 Africa, alisema ukiingia kwenye mix ya Africa, ukaingia kwenye the proper connection, then life yako inabadilika. So na mimi namshukuru Mungu niliingia kwenye the proper connection, ndio maana ukaona ni rahisi mimi kwenda na ni rahisi sasa hivi watu kuja.
Ya, pia connection nyingine tusiwe wachoyo, tunaomba tumshukuru pia ambaye sasa hivi ni waziri wa habari na mawasiliano ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Paul Makonda, alivyokuja kufanya ile Churchill ilivyofanyika Arusha, pia naye alitufungulia milango mingi, kwa sababu pia ilikuwa ni rahisi kukutana na wasanii wenzetu wa Kenya kama akina MC Tricky, akina Mankushi, tukapiga nao story, wakatueleza kwamba ni namna gani wao pia wanapata exposure za nje wakiwa Kenya. Kwa hiyo pia ni namna ya kusema shukrani, kwa sababu pia bila yeye kuna watu wengine tusingekutana nao ambao yeye ilikuwa ni rahisi zaidi kukutana nao, maana unakaa backstage huko na kina MC Tricky huko na kina nani, kidogo inatengeneza value. Pia yeye alituongezea kitu kwenye connection zetu.
So furthermore, Comedy 255 huwa tunafanya kazi smart, sio ili tuwe farmers. Tunafanya kazi smart ili hiyo fame ije mapema.
Ni
Farmers, hamna mwenye maji, hamna mwenye maji.
pharmacy, tunaomba maji pharmacy.
Hiyo fame umeona ije baadaye.
Pharmacy ni nzuri kweli kwa huyu.
Umeona hicho ndio kinatusaidia sisi tupate Hizo connection nje ya mataifa.
Na okay, swali kwa Msosa.
Naam.
Amebahatika kutoka kwenye, I mean, amebahatika kutoka nje ya Tanzania kwa walau kwa nchi mbili tatu.
Yeah.
Utofauti wa comedy ya hapa Tanzania na comedy za hizo nchi zote ambazo umebahatika kutembea ni upi? Kwa ambaye hafahamu.
Okay, so kila nchi niliyoenda ina utofauti wake. Nilipofika Zambia, nimekuja kugundua Zambia hakuna watu wana respect artistry kama audience wa Zambia. Audience wa Zambia, show ilikuwa inatakiwa ianze saa 2 kamili usiku, lakini saa 12:30 asilimia 75 ya audience wamefika. Audience wa Zambia wanaenda for the experience, not for the names of the comedians. Kwa sababu nikikuonyesha hata wewe poster ya show tulifanya Zambia, utakuwa unajua comedians wawili au mmoja, lakini wale watu walikuja kwa ajili ya experience ya show ambao ni tofauti na audience wetu. Kuna muda unampelekea audience flyer au unampa taarifa, anakuuliza, "Ah, hapo sasa mbona mlete wale wanaojulikana?" Hawataki kuja for the experience, wanakuja for the famous people. Ila wenzetu wanaenda kwa ajili ya the experience of the comedy industry. They love comedy. Nimeenda Uganda. Uganda comedy kwao ni festival season. Ukienda December Uganda, kila mkoa Uganda una show. Show Uganda ni kama watu wanavyoenda disco, bro, comedy show. Show inaanza saa 5 usiku, inaisha saa 11 asubuhi, alafu watu wanakasirika, "Eh, you are finished." Naambia, "Yeah, we are finished. It's 5 in the morning." "Ah, there's no another comedian?" So it's like watu wanapenda kutoka moyoni. So mimi sijui ni sisi as an industry tumeshindwa kutengeneza value ya game, tukatengeneza value ya comedians, au ni comedians tumeshindwa kutengeneza value ya industry yetu wenyewe. I don't know, lakini kwa wenzetu wamefanikiwa to that big extent.
Okay.
Yeah. Kenya ni hard workers, bro. Kenya, mimi nikifika Kenya ndani ya siku moja, usiku mmoja naweza nikaperform show tatu hadi nne ndani ya usiku mmoja. Kenya comedy ni kazi, they work a lot. Underground scene ya Kenya ni noma, bro. Like mi nakutana na macomedians ni wanoma hadi na mwenyewe naogopa, nasema, "Hey, what am I still doing? I have to work hard." So yeah man, hizo ni difference kati ya nchi kadhaa nilizopita.
Bwana, Arusha ni jiji kubwa sana.
Yeah.
Kwa mtu ambaye afahamu hii Alliance Francaise ipo maeneo gani?
Okay, kwa mtu ambaye afahamu Alliance Francaise ilipo, Alliance Francaise iko mitaa ya Bia. Ukifika Bia kushoto kwako ukiwa unatokea roundabout ya Impala, utaona kuna barabara ya vumbi unashuka nayo, then utaona kuna kibao kinakuelekeza mita 300, unakunja kulia, unanyoka hadi mwisho, unakutana na Alliance Francaise. Ukifika tu Bia pale kuna kibao cha Alliance Francaise.
Ah, okay. Swali kwa okay.
Ya, nilikuwa nataka niulize.
Naam, IAA Media.
Umezungumzia wewe binafsi umetoka nje ya Tanzania, lakini umezungumzia Gaspar pamoja na brother zako kuwa wamezunguka mikoa baadhi ya Tanzania.
Yeah. Ndio.
Mipango ipo vipi kuhusiana na kufanya comedy international this year?
Okay, so mipango this year kwanza, kuanzia ni September.
Yeah, September.
Kuanzia September tutaanza kutour, mimi Soka na Gaspar mtaanza kutuona tuna tour, tutafanya East African tour. Yeah, so mtatuona tuko nchi mbalimbali East Africa, mtatuona Uganda, mtatuona Rwanda, mtatuona Kenya, mtatuona Congo. Na Congo tunataka kwenda sababu kuna vita.
Yeah.
Yeah, tunataka tuone hiyo vibe ya kuperform afu nasikia pu, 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 pu.
Inakuwaje? Sema inaweza ikawa unyama.
Yeah, itatisha.
Sasa you know.
Yeah. Yeah, man.
Ah, okay. Mimi nilikuwa na swali kwa Gaspar. Utofauti wa comedy ya Tanzania na comedy ya Malawi ikoje?
Kama nilivyosema, sisi tunafanyaga comedy yetu smart, sawa? Na tukiangalia nini maana ya fasihi, umeona kazi ya sanaa hii, si ndio? Kwa hiyo inatuambia is a work of art that uses specific language, lugha yake ya kipekee, sijui umenielewa?
Moja. Na kunakuwa kuna fanani na hadhira.
Umeona?
Fani na maudhui.
Kunakuwa kuna fanani na hadhira.
Kuna
Alafu kunakuwa kuna fani na maudhui.
Sawa.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana na hiyo sasa, mimi natumia knowledge, umeona, sio tu kwa sababu niko talented nilipata some knowledge, umeona, ndio maana nikaamua kufanya. Kwa hiyo mimi art yangu siifanyi accidentally, Umeona? Yani niliamua kabisa ngoja nifanye sanaa.
Sasa wazee mmeshazungumza, lakini mbona mnipi maua yangu au hadi nife?
Nani?
Nyie.
Ah, sawa, haina shida. Mimi kama mimi Gaspar, kama nilivyoanza kusema kwamba nilianza nilisoma, si ndio?
Na huyu na mimi anipe maua yangu pia.
Nikaielewa sana. Nilipoanza mimi nilikuwa si
Ana mbele hana nyuma. Alikuwa hana mbele wala hana nyuma.
Yeah. So mimi nilianza kama hivyo, nilikuwa sichekeshi. Kuna mtu nikakutana naye, mimi nilikuwa simjui, akanipa namba, akaniambia chukua namba utanitafuta kama unataka kujua. So baadaye nikaamua kumtafuta, ndo bwana Msosa hapa. Siku ile amenipa namba, mimi sikumkumbuka jina wala nilikuwa sijui. Kwa hiyo baadaye nikaamua sasa ngoja nimtafute yule jamaa, aliniambia kama nataka kujua comedy. So nikamtafuta, ndo tukaanza kufundishana. Sometimes unaona kama jamaa anakuzibia njia. Nakumbuka siku moja soka nishai kujaga kwenye show ya Msosa, alikuwa yupo da. Nikamwambia ni perform, kaniambia umpige Msosa.
Yeah, of course.
Siku hiyo nilimind. Nilimind sana. Nilimind sana.
Yeah.
Lakini nikajifunza discipline. Kuna vitu kama hivyo unaweza kuona anakuzuia au anakubania njia, kumbe anataka kuna kitu ujifunze. Kwa maua yake ndo kama hayo. Kuna vitu vingi nimejifunza, alinipa vitabu, discipline, kumbe unatakiwa utoe taarifa sehemu fulani hivi na hivi kama hivyo. Maua yako.
Asante.
Haya, sawa.
Swali lingine.
Amegoma kunipa maua yangu.
Swali lingine.
Sawa, swali jingine. Comedy 255, Comedy 255 imeanza ina muda kidogo mpaka sasa hivi.
Yeah.
Kama moja kati ya founder wa Comedy 255, changamoto gani ambazo umezipitia? Kwa sababu kuna ups and down kila kwenye movement ambazo siku zote kila mwanadamu anazifanya. Wewe binafsi ukiangalia ilipokuwa Comedy 255 ilipo na wapi pia unaiona?
Okay, so speaking of changamoto,
Tuanza na changamoto afu then tuta kwenye maono ambapo unaiona.
Nakumbuka changamoto kubwa tulipata kama Comedy 255 ni mwaka 2024. Tulikuwa tuko like tuko comedians wengi ambao tunaelekezana ni namna gani ya kufanya hii game, lakini unfortunately wenzetu wengi walikuwa wako after fame and money kuliko kuwa great. So ilifika hatua tulikuwa tuna perform watu wanne. Ilikuwa niko stejini mimi, Soka, Black Pengo na Gaspar. Show imeisha. So ilikuwa tunajitahidi kuperform dakika 30 hadi 40, ambazo kwenye hizo dakika unazo perform, sababu hujajiandaa, unajikuta dakika 5 au 7 ndo funny minutes. Hizi zingine zote tunawaboa audience. Lakini pia ilitusaidia kutujenga, tukawa bora zaidi, tukaanza ku get better. So tulikaa 2024 no comedians, tukakaa 2025 no comedians, comedy club ikafa, tulikuwa tunaifanya Scarlet, then tukahamia Alliance Française. Baada ya kuhamia Alliance Française, kila kitu kikabadilika, sold out shows, big performances, tukaanza kupata collaborations za artists kutoka nje, tukaanza kusafiri, nikaanza kutoka, man, like things change. Na sasa hivi tukiangalia tulipotoka, tulipo na tunapoenda, man, we are gonna be like one of the most competitive comedy shows in the country, and tunaweza kuwa ni show ambayo inapeleka artist wengi sana kimataifa. So kwa comedian yoyote ambaye yuko nje huko anatusikiliza, anataka kufanya stand up comedy, anataka kujua stand up comedy, anataka kuconnect na the world, I think Comedy 255 is the place for that comedian.
Okay, mimi natamani umalizie story yako moja kati ambayo uliwahi kuiperform pia na ukamwongelea mama yako.
Yeah. Yeah.
Sema bana, mama yako alikuwa anakuambia ukienda kule kukutana na wale vijana unaweza usirudi na kitu. Lakini umeendaenda matokeo na nini, umerudi na kitu kichwani. Ila kuna mazingira mengine vitu havikuwepo. Baada ya kurudi na kitu kichwani, mama yako kulikuwa na mazungumzo yote ambayo yaliendelea baada ya wewe kurudi na kitu kichwani?
So baada ya mimi kurudi na kitu, nilivyofika nyumbani kwanza nikalala. Kwa sababu mazangu mimi ni mwalimu, so alikuwa yuko shuleni. Nilivyoamka mama hakujua kitu. Lakini mimi nika notice kitu. Nikaona mbona hichi kitu ni kitu. Kwa hiyo nikaendelea kutumia kile kitu. Ila kuna siku nikaona kitu nyumbani kwetu. Nimefika kwenye banda la kitu na banda la kuku, naangalia hivi naona mbona hichi ni kitu. Nikakichukua kile kitu. Nikampigia mama, mama nimekuta kwenye banda la kuku kuna kitu, hichi kitu ni cha kwako? Akaniambia sio cha kwangu. Nikampigia baba, baba, Kwenye banda la kuku nimekuta kuna kitu, hichi ni kitu chako. Akaniambia ah, sio kitu changu. Basi nikala kile kitu.
Anyway, sawa. Kwa upande wangu pia swali lingine ambalo nilikuwa natamani kulifahamu kutoka kwenu nyote, mimi natamani leo. Wote mliokaa hapo ni wa kiume na mnaonekana wote ni wa kiume, si ndio?
Yaani hata bila kuonekana inafahamika.
Acha mashaka, acha usiweke
Soda zetu zina gesi.
Yaani hausiweki hata mashaka yoyote.
mashaka.
Soda zetu zina gesi.
Kwa nini uweke mashaka?
Na siku zote wanaume mkikutana mahali huwa kuna ugumu fulani hivi ndio kweli kuna muda inabidi tuambizane ukweli. Ili mimi natamani leo Soka mwambie neno moja ambalo I mean umwambie neno moja ambalo ulipendi sana kwa Msosa, Msosa the same umwambie neno moja ambalo ulipendi kwa Gaspar. The same Gaspar mwambie Msosa, Msosa mwambie nani Soka, lakini pia Msosa mwambie Soka na Msosa mwambie pia Gaspar. Tuanze na Gaspar. Neno lolote ambalo ulipende kwa Msosa na Soka ambalo leo sasa hapo inabidi umchane na aelewe kabisa bana kwamba mimi kila nikimfanyia hivi Gaspar kumbe huwa afurahii.
Akikasirika. Akikasirika. Anajua yeye anachokisemaga. Hivyo.
Anasema ni kigumu kukitaja hapo.
Ya, tunajua tena mtu akikasirika.
Kwa upande wa Soka.
Kwa Soka.
Wewe ndio useme.
Soka. Ya, yani Soka kuniuliza uliza tu umeshafika. Ndio sipendi. Yaani umepanga appointment alafu unaniuliza tu umeshafika.
Okay. Haya, Msosa.
So mimi kwa Gaspar, kitu ambacho kinanikera sana kwa Gaspar ni kukushauri vitu ambavyo nilivifikiria miaka 7 iliyopita afu vikafeli. Ananirudishaga nyuma. Kwa Soka, Soka ni mtu akiandaa safari zake, anaweka trip fee ni 50,000, anapushi, analeta watu 70 kwenye magari. Lakini kwenye shows anakuambia da, wanakuja. Wanakuja, ngoja nipige simu, ngoja nipige simu. Ikija kwenye kupush comedy, Soka hajawahi kupush comedy. Yani anaichukulia kama vile ni part time job, yani side hustle.
Side hustle.
Yeah, mimi ananikera sana.
Okay.
Unachopenda.
Haya, Soka.
Ah, hajasema anacho vipi bro? Mbona unaenda kwenye machuki tu?
Kwanza kwenye vitu ambavyo
Kwa
Ah, havivipende.
hatuvipendi, baadaye tutakuja tunavyovipenda.
Ah.
Kwa nini wanaume kuna vitu tunapenda kwa wanaume wenzetu? Hiyo
Si ndio mimi nashangaa. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa naenda hapo.
haifai.
Umeniwahi, kwani umeniwahi? Kwa mfano mimi kitu ambacho sipendi kwa Msosa, anatumia sana ChatGPT.
Ah, no, sio ChatGPT, artificial intelligence.
Intelligence ndio kitu anachoniuzi yani sio kwenye kuandika script za comedy, no, kwenye labda kwenye kugenerate labda some plan work, labda mfano like Baxter anakuja, tunafanyaje promotion yake, anaenda ChatGPT. Sasa kuna namna mimi kweli sipendi kuhusu hilo swala la Msosa kutumia ChatGPT na ni artificial intelligence.
Sio ChatGPT, artificial intelligence. Yeah.
Gaspar anachoniuzigi ni kila saa akikutana na mimi ananiuliza ninabadilishaje content yangu ya Malawi niitumie kivingine, akati Msosa akashamshauri. Mimi namwambia mwanangu, mimi siwezi. Ah, wewe ni shauri tu hivyo hivyo, mimi sasa nikushauri nini Gaspar? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinavyonihusu kwa wawili hao.
Okay. So Watanzania wengi tumeshazoea ili tuweze kuhudhuria kwenye events fulani inabidi tupate picha, yani kwamba okay, kama ambavyo ametangulia kusema mara ya kwanza Msosa kwamba bana, hivi kuna mtu maarufu pale, yani kwamba nikienda kwenye ile event kuna mtu maarufu, mean that mpaka kuwe na mtu maarufu ndo ahudhurie pale. Kama hakuna hawezi akakanyaga pale. Kwa events tofauti tofauti ambazo zinakuja hivi mbele ambazo zimeandaliwa na Comedy 255, ni picha gani ambayo mnamjengea huyo Mtanzania ambaye anaamini kwamba bana kwenda mahali fulani mpaka kuwe na kitu fulani? Ni nini ambacho huenda kama asipokuja atakikosa kwenye events zote ambazo zitaanza hivi karibuni?
Okay, so kwanza asipokuja kitu anachokikosa, comedians wanaokuja ni once in a lifetime. Ukimkosa sasa hivi unaweza ukampata tena miaka 5 ijayo. Mtu amesafiri kutoka South Africa, kutoka Ujerumani, kutoka Marekani, kutoka Nigeria, kutoka Uganda, anakuja Arusha. Ni mtu ambaye anajua anakuja kufanya nini.
Anakuja kuperform lisaa. So ni experience ya once in a lifetime mtu ataikosa, ambao simshauri mtu yoyote aikose hii experience kwa comedy lover yoyote. This is an experience that comes once in a lifetime and it only comes with Comedy 255.
Hivi hayo yote uliyozungumza hapo kwa mtu ambaye sio Mtanzania, ni Mkenya, labda ni Mganda, ni Mnyarwanda pia haelewi Kiswahili. Unaweza kutuambia kwa Kiingereza?
Nimezungumza Kiingereza hapa, once in a lifetime.
Hiyo imechanganywa.
Once in a lifetime. Okay, so what I'm trying to say is we are creating opportunities that are once in a lifetime shows. It's a show which you only get it once when you come to Comedy 255 Arusha, and you won't regret the experience because the comedians who are coming are experienced comedians, comedians who have toured, comedians who have done comedy specials over years, comedians we have been watching them before we started our career, comedians who have always admired and have always idolized them. So don't miss these shows because it's a once in a lifetime show in Arusha, only with Comedy 255.
He said you to speak English because he think you don't know.
No, I've studied in English medium schools. I've always been good. I had a B+ in English in my national examination. So like, Yeah, Form 6 I studied PCM.
You had 0 in Form 6.
If there was English, I would have done better. So PCM doesn't have no English. So yeah, you understand?
Mathematics.
Na swali.
Yeah.
Watanzania wengi nafikiri wanafahamu kuhusiana na watengeneza maudhui, lakini wale watu ambao wanachekesha kupitia mitandao ya kijamii.
Ndio.
Natamani umwambie Mtanzania ambaye anakusikiliza kupitia vyombo vya habari kwamba kuna utofauti gani kati ya kutengeneza maudhui na kufanya stand up comedy. Kwa maana watu wengi ni kama wanafikiria kwamba mtu ambaye anaweza akamwangalia akitengeneza maudhui kwenye mitandao ya kijamii pia anaweza akafanya stand up comedy. Tuambie sasa stand up comedy ni nini sasa?
Okay, so mtengeneza maudhui na mcheshi wima wote wanatengeneza maudhui, lakini mtengeneza maudhui wa social media hawezi kuwa stand up comedian, hawezi kuwa mcheshi wima, sababu mcheshi wima either atasimama au atakaa akiwa ameshika mic mbele ya hadhira na kuhakikisha ana deliver ucheshi unaofanya watu wacheke. Mtu anayetengeneza maudhui mtandaoni ana zile cut, action, tease, attention. Stand up comedy joke ukipita imepita hiyo, yani wasipocheka hawajacheka, mna tena tu edit hapo tufanye nini ya Ya,
Tuongezee vicheko, tuongezee I wonder.
Hamna hiyo, utawanda tu hapo mwenyewe stejini.
Utawanda hapo mwenyewe stejini.